Kitu
stands to obey you.
kinasimama kutii wewe.
They shall offer themselves willingly.
Watajitoa kwa hiari.
Moses stands before the Red Sea.
Musa alisimama mbele ya bahari ya Shamu,
He raises his staff and the Red Sea parts.
akainua fimbo yake na bahari ya Shamu iligawanyika.
We are told by the Bible it was not God who parted the Red Sea.
Tumeambiwa na Hakuwa Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, bali alikuwa ni Musa
It was Moses by using the power of God.
kutumia uweza wa Mungu.
Joshua stood and the Jordan obeyed him.
Yoshua simama na Yordan ikamtii.
Why?
Kwa nini?
He was moving in power.
Alikuwa anatembea uweza.
He was moving in dominion.
Alikuwa anatembea katika mamlaka, Na ile Jordan ilisimama wima, kufikia kwamba
And the Jordan stood still. Point that water was going where it came from.
maji yalirudi yalikotokea. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just know who you are and what have been given you.
Jijue tu wewe ni nani na ambacho kimepewa kwako.
Even evil things sent to you shall go back to the sender.
Hata maovu yaliyotoa kwako yatarudi yalikotoka kwa aliyeyatuma kwako,
Because there is a protective wall
kwa sababu kuna ukuta wa ulinzi unaokuzingira.
surrounding you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We see in the Bible the name of the man of God,
Kwenye Biblia jina la mtumishi wa Mungu Yoshua.
Joshua. Joshua by name.
Yoshua kwa jina.
This man fought battles of God.
Mtu huyu alipigana vita vya Mungu.
In Joshua chapter 10, verse 12, this man spoke.
Yoshua ile sura ya 10 mstari wa 12, huyu mtu alisema, ndipo Yoshua akanena
Then spake Joshua to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel.
na Bwana katika siku hiyo Ambayo alitoa amri mbele ya wana wa Israeli,
And he said in the sight of Israel, Sun,
akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua,
stand thou still upon Gibeon,
simama kimya juu ya Gibeoni,
and thou moon
na wewe mwezi
in the valley of Aijalon.
simama katika bonde la Ayaloni. Amen.
And these two
Na hivi viwili
obeyed.
vilitii,
They heard the voice of Joshua.
Walisikia sauti ya Yoshua wakatii.
They obeyed. That is walking in dominion.
Hicho kinafanya kazi, Huko ni kutembea katika mamlaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And how the dominion was released.
Na mamlaka haya yaliachiliwaje?
He spoke.
Alitamka,
He spoke.
Alinena.
Last week I said, you start with hearing the word.
Juma lililopita nilisema Unaanza kwa kusikia neno la Mungu,
You receive it.
Unalipokea neno,
You store it in your heart.
Unalitunza katika moyo wako.
Therein arises faith.
Hapo hapo Inainuka imani.
With that faith, speak out of the abundance of your belly.
Na hiyo imani nena Kutoka katika ule ujao wa tumbo lako.
Speak what you believe.
Nena unachokiamini, na utakapona
And when you speak, you make the power resident in you.
Unaifanya nguvu ikayo ndani yako,
You make authority delegated upon you from God
unayafanya mamlaka yaliyokasimia kwako kutoka kwa Mungu Yatende kazi kwa niaba yako.
work in your behalf. Things will come to pass.
Mambo yatatimia tu.
Joshua was fighting the battles of God.
Yoshua alikuwa anapigana vita vya Mungu.
It was not his own battle.
Haikuwa vita yake,
It was the battle of God.
Bali ilikuwa vita ya Mungu.
Do you know the giants are not the enemies of Israel?
Mnajua majitu sio maadui ya Mungu.
They are enemies of God.
Majitu ni adui wa Mungu.
The same way, anything you see as an enemy, according to the will of God, it's not your enemy.
Chochote ambacho unakiona kama adui kulingana na mapenzi ya Mungu, si adui yako, bali ni adui wa Mungu.
It is the enemy of God. Now, when you stand on faith and speak, speak, those things will give way.
Unaposimama katika imani na kunena na kunena, Hayo mambo lazima yaachie njia, sio kwa nguvu yako,
Not by your power, by the power of God.
bali kwa nguvu ya Mungu.
But the power of God will never do anything unless you stand and speak.
Nguvu ya Mungu haitafanya kitu Ni mpaka utakaposimama na kunena.
Mkono wako.
Wave your hand.
Do you understand?
Mnaelewa?
Stand.
Simama.
Haisemwi kwamba kwa kuwa wewe bado mdogo.
Because you're still young.
Just believe and stand.
Wewe amini. Alafu usimame.
Haisemwi kwamba kwa kuwa wewe ni mwanamke.
It say because amini.
Just believe and stand, speak.
Simama na unene.
Haisemi kwamba kwa kuwa wewe hujasoma.
Oh, just because you're an elite.
Stand and speak.
Simama. Alafu unene.
Haisemi kwamba kwa kuwa wewe ni Mwafrika.
Just because you're an African.
Stand and speak.
Simama na unene.
Imeandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4.
It is written Acts chapter 10 and verse 4.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of whoever, whosoever
Yeyote, yeyote aaminie Mungu humridhia.
that believeth God is pleased with him.
Yeyote, yeyote, sio kwa huyo ni mtume.
Whosoever, whosoever, anyone. Not because he is an apostle, but anyone.
Yeyote, sio kwa sababu yeye ni nabii.
Not because he's a prophet, but anyone.
Yeyote, sio kwa sababu yeye ni mwalimu wa chuo.
Because he's a teacher in the university, but anyone.
Yeyote, hata wewe mwalimu wa chekechea.
Even you, a teacher of nursery, anyone.
Yeyote, hata wewe muuza mandazi.
Even you, a seller of mandazi, anyone.
Yeyote.
Man,
Ndivyo alivyosema, yeyote.
that is how he said that anyone.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of man.
Hajasema atafanya kwa Wanyakyusa pekee, hajasema atafanya kwa Wasukuma pekee.
That he would do to only the Nyakyusa. Maybe he's the Sukuma. But he said he would do to anyone.
Yeyote hukubaliwa na yeye,
Is accepted by him.
madam tu umche, ulisikie neno lake na kulipokea kwa hofu na kutetemeka, ujue hili ni neno la Bwana.
As long as you just fear. Hearken to his word and receive it in trembling. No, it's the word of the Lord.
Ukisimama mambo yatafanyika.
Once you stand, things must be done.
Ngoja nikukumbushe, kwani Daudi alimwangusha Goliati kwa namna gani?
Let me remind you, David, how did he bring down Goliath?
Hakumwangusha Goliati
He did not bring Goliath down
kwa kuwa yeye ni shujaa.
because he was a warrior.
Mashujaa wa wakati ule walikuwepo, Sauli na wengine, lakini waliogopa.
There were warriors at the time, Saul and other great men, but they all feared.
Kwa nini Daudi alimwangusha?
Why David brought him down?
Alijua yeye ni nani katika Bwana, na alijua amepewa nini,
David knew he was in the Lord, and he knew what he was given.
kwa sababu katika Bwana alijijua yeye ni mtu wa Israel, taifa ambalo lina agano na Mungu.
Because in the Lord, he knew he was an Israelite, a covenant nation with God.
Vita vyote ni vyangu.
Any battle is mine.
Daudi anakumbuka vita sio vyetu, ni vya Bwana.
He knows it's not our battle, it's the Lord's.
Halafu anakumbuka hapata kuwa mtu atakayesimama mbele yenu.
Then he remembers again, no one will stand before you.
Daudi anakumbuka hilo neno sio kwa Daudi, hilo neno sio kwa mtu yeyote, ila ni kwa taifa zima.
David remembers all these. No word unto David or to any other person. It's for the whole nation.
Kwa hiyo linamhusu kila mmoja.
It's about everyone.
Lakini anajua kitu gani kingine?
What else does he know?
Ni pakwa mafuta,
I am anointed.
na kwa mafuta haya nimewahi kumuua simba bila silaha nikiwa mdogo mdogo hivi.
And by this anointing, I once killed a lion without an army, an armor. When I was still a young boy, I've also once killed a bear without any armor.
Nimewahi kumuua dubu bila silaha. Kwa maana hiyo Mungu atarudia the same thing.
But that meaning, Mungu atafanya hicho hicho tena.
Let me remind you what God did yesterday, he is still doing today.
Ngoja nikukumbushe tu alichokifanya jana, bado anakifanya leo.
He is the God of yesterday, he is the God of today, and he is the God of tomorrow.
Ni Mungu wa jana, ni Mungu wa leo na ni Mungu wa kesho.
If you know something was done,
Ukijua jambo liliwahi kufanyika,
and that is the essence of the Bible,
na huo ndio umuhimu wa hii Biblia hapa.
we see in the Bible what God did.
Tunaona katika Biblia ambacho Mungu aliwahi kufanya.
So we are seeing through the same what God is doing.
Kwa hiyo tunaona kupitia hicho hicho ambacho Mungu bado anafanya, sio ambacho atafanya, bali anachofanya sasa.
Not what he will do, what he is doing now. And faith is now.
Na imani, imani ni sasa. Amen.
Wewe ukiona katika roho alichofanya jana ndicho anafanya leo, kinafanyika.
When you see in the spirit what he did yesterday is what he's doing today. Is being done.
Na Mungu hatajali kwamba umeona kwa kuwa ulikuwa umefunga,
And God won't care that you sin because you fasted.
umeona kwa kuwa ulikuwa mtakatifu sana, umeona kwa kuwa ulikuwa mwanamke au ulikuwa mwanamume.
You saw because you are holy. You saw because you are a woman or you are a man.
Yeyote hukubaliwa na yeye, yeyote.
Whoever is accepted by him, anyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa Yoshua yeye alikuwa anapigana vita sio vyake, ni vita vya taifa.
Joshua is not fighting his battles. It was the battle of the nation.
Itakapokuwa giza, that will be a disadvantage, tutashindwa kutimiliza kazi.
After it becomes dark, itakuwa ni hatari kwake. I'll fail to finish my work.
Sasa kwa sababu hiyo, jua simama.
Now because of that, sun stand.
Na Mungu hilo jambo ni lake, hiyo vita ni yake.
That thing is God. That battle is the Lord.
Yoshua, wewe ni chombo mikononi mwangu, kwa sababu hiyo na iwe.
You're only a vessel in my hand. Because let it be.
Jua likasikia neno la Yoshua.
And the sun heard the word of Joshua.
Asingalisema, Mungu angeacha tu.
If he could not have spoken, God just leave it to be.
Unaona, Mungu anakutegemea, ila wewe unamwangusha.
You see? God depends on you. But you just bring him down.
Unaposahau wewe ni nani na umepewa nini katika ufalme wa Mungu.
When you only forget who you are and what is it in the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hilo genge ulilonalo ni la Mungu.
The shop you have opened, it's God's.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu utakapopata pesa hapo utasababisha hawa watu wa Chemichemi za Uzima wapeleke injili, waende redioni.
When you get money there, you use people of Chemichemi to push the gospel, to go to the radio.
Utasababisha hawa watu wa Chemichemi za Uzima wafanye semina, na kwa semina hizo watu waokoke, watu wamjue Mungu, wagonjwa wapone, nguvu za giza ziharibiwe.
You cause your Chemichemi to even do a seminar. And through those seminars, people will be saved. People to know God. The disease be healed. Power of darkness be destroyed.
Kwa hiyo Mungu anabariki hiyo kazi.
Now God blesses that work.
Lakini kwa nini mkono wa Mungu haufanyi kazi?
Why the hand of God is not working?
Ni kwa sababu wewe unasahau wewe ni nani.
It's because you only forget who you are.
Ungekumbuka mimi ni mwana wa Mungu na chochote nikifanyacho nawakilisha ufalme wa Mungu, ungeshangaa.
If you remember you're a son of God, whatever I do, I represent the kingdom of God. You would be amazed.
Kwa wewe ni wakili tu, ni kama meneja, ila genge ni la Bwana.
Because you are just an ambassador. You are just a manager. But it is the Lord's project.
Wewe ni wakili tu, ni kama meneja, hilo duka ni la Bwana.
You're only a counselor. It's like manager. That shop is the Lord's.
Wewe ni mwakilishi tu, hiyo ofisi ni ya Mungu.
You are a representative. That office is the Lord's.
Mungu ataka afanye matakwa yake kupitia hiyo ofisi.
God wants to do his will through that office.
Ungeelewa hicho, anayesimama kinyume nawe unaweza tu kusema kesho hutaliona jua, na kesho asubuhi hataliona jua, kwa sababu sio wewe.
If you understand this, whoever standing against you, you can say, tomorrow you not see the sun. In the morning you don't see the sun. Because it's not you.
Sijui mnanielewa?
You understand me? Do you understand?
Mnanielewa wapendwa? Punga mkono wako, sema amina.
Okay, wave your hand again. Say amen.
Sema amina. Kwa nini Eliya alipokuwa anafuatiliwa na mfalme
Why Elijah, when he was pursued by the king,
alivyosema, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu,
when he said, if I be a man of God,
basi moto na ushuke kutoka juu uangamize.
let fire come from above and consume you.
Kwa nini Mungu alifanya?
Why did God do that?
Kwa nini inawezekana mimi mwenyewe nikasema hivyo halafu isifanyike?
Was it possible I myself, I say same, and nothing happens?
Haya swali mawili lazima uelewe.
You should understand these two questions.
Na Mungu amesema hana upendeleo.
God is not an respecter of man.
Na Mungu sio wa jana, yeye ni Mungu wa jana na wa leo na ni wa kesho pia.
God is not of yesterday. He's a God of yesterday and God of today. And he's a God of tomorrow.
Na uzuri, Mungu yupo tayari kesho.
God is ready. He's ready the tomorrow.
Sisi tunangoja jua lifike tena tuamke, lakini yeye tayari yupo.
We are waiting for to sleep and wake up tomorrow. But God, He is in the tomorrow.
Yeye halali, yeye hapumziki, yeye ni Mungu.
He does not sleep. He does not rest. He is God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pale mimi ninapoita jambo lisiwe, ni wakati nimesahau mimi ni nani.
Where I call something and it not happen, it's when I have forgotten who I am.
Inawezekana ninaposema nasema tu kwa kuwa nimekasirika, kwa hiyo haifanyiki.
Maybe I speak because I'm annoyed. It does not happen.
Lakini nikijua mimi ni nani katika Bwana na nina uhakika ninachokisimamia ni mapenzi yake, chochote nitakachosema mamlaka ya Mungu itafanya kazi, kwa sababu nimekasimiwa mamlaka ya Mungu.
If I know who I am in the Lord, and I'm sure I'm standing in His will, whatever I'll speak, the dominion of God is going to work there. Because I am given the power of God.
Hapo nilipo namwakilisha Mungu, hata nikiwa ofisini namwakilisha Mungu.
Where I am, I am representing God. In the office representing God.
Hiki Kiswahili, lugha ya wahubiri usielewe. Nasema hapo ulipo unamwakilisha Mungu.
Where you are, you're representing God.
Hapo sokoni unamwakilisha Mungu.
You're representing God in the market.
Hata hapo kwenye nyumba yenu unamwakilisha Mungu.
In your house, you're representing God.
Ameinuka mama mkwe kukuchukia kwa sababu umeokoka.
Your in-law is hating you because you're saved.
Wewe unamwakilisha Mungu.
You're representing God.
Fanya tu yote yanayotakiwa.
Do what is required.
Mpende, tenda yote yanayotakiwa.
Love her. Do all is supposed to be done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini neno lako ni neno la Mungu.
But your word is the word of God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
That is walking in dominion.
Huko ndio kutembea katika mamlaka.
Lakini sio kila wakati utahitaji kutamka.
Not every time you will need to declare to speak.
Ni muhimu pia kujua wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho.
It's paramount to understand. Sons of God are led by the Spirit.
Yoshua hakusema chochote kwa Jordan kusimama, ila aliambiwa awatangulize makuhani wakiwa wamebeba sanduku la agano.
Just don't just say anything for you to understand. But he was told to take first the priest when they are carrying the ark of the
Musa hakusema na bahari, ila aliambiwa ainue fimbo yake iliyo mikononi mwake.
Moses did not speak to the sea. He was told to raise his staff in his hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yoshua alipofika ule mji wa Yeriko hakutamka wa hakusema sijui nini, bali wale makuhani waliambiwa wazunguke ule mji wakiwa kimya, baadaye wapige tarumbeta.
When he reached in the Jericho city, he did not speak. No citizen that. But those priests, they were told to surround the city when they were quiet. Later they should use the trumpet.
Kwa hiyo kinachotakiwa kingine sio tu ukariri kwamba ni lazima kusema, ila usimame.
What else is needed? Not you to just cram things. It's a must to speak. But stand.
Kitu kinachozungumzwa common to all situations and all people is for you to stand.
Kinachozungumza katika hali zote kwa watu wote ni kwako wewe kusimama,
Ukiwa unajijua wewe ni nani katika Bwana.
knowing who you are in the Lord.
Angalia Ezekieli sura ya 2.
Look upon Ezekiel chapter 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That is dominion.
Hiyo ni mamlaka. Amen.
Kwa nini mamlaka yako haitendi kazi?
Why is your dominion not working?
Unajisahau.
Because you've forgotten yourself.
Pale unapodhani ni mpaka nimwite Manueli
Where you think something like call Emmanuel, him to pray for me, something to happen,
aniombee ndipo jambo liwe, ukasahau wewe ni nani.
and you tend to forget who you are.
Ninaweza hata nikaja nikakuombea isitokee.
I may come and pray and it will not happen.
Wewe ziangalie shuhuda zote za wale waliokuwa wamekufa wakafufuliwa watumishi wa Mungu.
Look upon the testimonies of those who are dead and were raised by the men of God.
Haikuwa imani ya wale watumishi,
It was not the faith of those men of God,
isipokuwa katika rare occasions.
but katika sehemu chache.
Lakini mara nyingi kulikuwa na anayemuhusu huyo aliyekufa, akaweka sababu kwa nini asife, aendelee kuwa hai.
Most there was one who concerned the one who died, and get a reason why for them not to die, to keep on being alive.
Watumishi wa Mungu wao ni carriers of the God's power, wao channels of God's grace.
Men of God ni wabeba tu wa ile nguvu ya Mungu, ni channel tu za neema ya Mungu.
Wewe ukisimama, ile nguvu wanaotembea nayo itafanya kazi, lakini ni wewe ndiye unayefanya jambo liwe.
Once you stand, the power that the with, it will work, but it is you who are making something to happen.
Hata wanaokuja tukatumika na Mungu kuwaponya ni wale ambao mioyo yao imeamini.
Those who come and use by God to be healed. The one whose the hearts have believed.
Nikiwekewa mkono leo, nikiombewa leo, mimi napona, hao wanapona.
When they lay a hand on me today, when they pray for me today, I'll be healed. They'll get healed.
Lakini wanaosema ngoja nikajaribu ni wachache wanafanyiwa iwe ishara wengine waamini.
Let me go and try. Very few done. To be evident for others to believe.
Ndio unaona mambo haya hayawi mepesi kwako wewe, maana umeshazijua njia za Mungu.
That's what these things are not easy when you see them. You know the ways of God.
Wale ambao wanaanza imani wao ndio maana usifuatisha sana, hata wakitoa shuhuda kuna kautofauti fulani.
Those who are beginning the faith, not to follow them. They give testimonies. Just like difference.
Wewe unatakiwa kutembea katika imani.
You're supposed to walk in faith. Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu unayeongozwa na Roho.
You are a son of led by the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wewe unakuwa kanisani, linatamkwa neno la Bwana.
Now you come to church. The word of God is declared.
Ukiwa kule ofisini, mchungaji sio afisa, Wewe ndio afisa.
When you're back in the office, pastor and officer, You are the one who's an officer there.
Itumie mamlaka ya lile neno ndolitamka hapa madhabahuni.
Use the power of what I declared in the altar.
Wakiwa kwa sokoni, mchungaji sio mfanyabiashara, ila litumie lile neno lililotamkwa madhabahuni kwenye hiyo biashara.
When you're in the marketplace, the pastor is not a businessman. Use that word spoken in the altar, in that business.
Mchungaji sio mwalimu wala wewe mwanafunzi.
A pastor is not a teacher or a student.
Wewe ukiwa huko darasani unafanya your university exam, unafanya mtihani wako wa mwisho wa form 6 national exams, unafanya mtihani wako wa form 4 national exams, unafanya mtihani wako wa darasa la 7.
When you're in the class, unafanya mtihani wako wa chuo, doing a UE or form 6, your national exam, or your form 4 exams, your lectures, or grade 7 exam.
Mchungaji yeye mwanafunzi, ila kuna neno ameshalitamka.
A pastor is not a student. There's a word he has said.
Simama kwenye hilo neno.
Stand in that word.
Kama Mungu hatatenda, atatenda.
If God wants to do it, He will do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana mimi naamini
That's why I believe
pale ambapo labda chumvi au mafuta au maji yamemsaidia mtu, ni kwa wale wanaoanza imani.
there where maybe salt or oil or water has helped a person, is for those beginners in faith.
Lakini wewe hapo hayatafanya kazi.
But for you, it will not work.
Na sababu ninayo, kwa sababu wewe unapaswa kuishi kwa neno la Mungu.
I have a reason. Because you have to live by the word of God.
Unapaswa kuishi kwa neno la Mungu kwa imani.
You're supposed to live by the word of God. By faith.
Lile neno la Mungu hilo ulitumie kudecree
The word of God, use it kutamka
yale ambayo Mungu anataka.
what God wants to do.
Kwa mfano siku za leo hatutarudia wafanya Waisraeli walichinja mbuzi, wakachinja kondoo, damu yake wakapaka kwenye miimo ya miti ya milango.
Example today, we won't repeat what Israel did. They slaughtered the goats, slaughtered the The blood was poured on the doorsteps.
Kwa hiyo tuanze kufanya hivyo?
You should do the same now.
Hapana.
No.
Mlango ni kinywa chako,
The door is your mouth. Amen.
na kondoo aliyechinjwa ni Yesu.
And these are the slain lamb.
Wewe kwa imani unapotamka umesababisha damu kwenye mlango, na malaika wa waharibifu hata ifikia nyumba yako.
You by faith, once you speak, you have caused the blood to be on. The angel of destruction will not reach to your house.
As simple as that.
Yani ni kirahisi tu hivyo.
Mafuta yanakaa ndani yenu,
But anointing stays in you.
sio kwamba utatembea na mafuta.
That you walk with anointing.
Watu wengine nikizungumza hivyo huwa wanachanganyikiwa.
Some people get confused.
Sisi wenyewe tunayatumia hapa.
We also use it here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini isifike hatua huwezi kuwa imani katika Mungu wako mpaka uwe na mafuta kwenye unatembea nayo.
Not to reach a point, you can't have faith in your God till you have water.
Sasa tofauti yako wewe na wale wanaotumia hirizi ni nini?
You who are using charm, what is the difference?
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Utakapotamka, kwa maana yale mafuta yanakaa ndani yenu,
It's only when you decree, because the anointing dwells in you.
mamlaka unayo kupitia neno.
You have the dominion of the word.
Wewe utamke, sio mchungaji aje.
You to declare. Not a pastor to come, but it is you to declare.
Wewe utamke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tamka, na ukitamka itakuwa.
Declare it. When you declare it to happen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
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 Ni hivyo.
It is simple like that.
Ende wa mwanadamu, binti wa mwanadamu.
You're also a son of man. A daughter of man. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha uongo, watu walikuwa wanasema mimi ni siku chache tu nilikuwa jini, nimebadilika kuwa mwanadamu.
I was a demon, I changed to be a woman, a man.
Yaani na mambo kama hayo mnayaamini.
Such things you also believe.
Mtu wa namna hiyo
Such a person.
hawezi kwako, kwa sababu majini wangejua wanaweza kuwa wanadamu, wote wangeshabadilika.
If demons they could be men, all of them would have changed.
Bwana Yesu sana.
Praise the Lord.
Lakini ni kweli unapotembea huko unaowaona njiani, wengine sio wanadamu.
When you walk and see around them, as yes, they're not men.
Hata hivyo mnavyouza madukani, baadhi ya wanaokuja kununua sio wanadamu.
Even the way you sell in the shops, customers, they are not men.
Na nitakupa ushuhuda, yani nitakupa kanuni.
I'll give you a testimony. I'll give principle.
Unapoona umesimama hivi karibu na mtu, unaona vinyweleo vinasimama, unaona nywele zinasimama, na kama siku hiyo hukujaa roho, unaona hofu.
When you see your standing close to someone, you see your being your hair stands. You're not You feel fear.
Umesimama mbele ya jini, sio mwanadamu.
You are standing before a demon and not a human being. Amen.
Umewahi kuona vitu kama hivyo?
Have you seen such things? Yeah.
Jini anaweza akasimama mlangoni kwako akawa kama mlango uliofungwa.
A demon can stand on your door to be like a closed door.
Ndio maana huuzi toka asubuhi mpaka jioni.
Because you don't sell anything from morning to evening.
Jini anaweza akawa Kitu fulani akakufunika, ukaonekana tofauti kwa mkeo, ukaonekana tofauti kwa mmeo, kwa bosi.
A demon can be anything and can cover you. And you seem different to your wife or to your husband or before your boss.
Yote hayo utaokoka nayo kwa neno la Mungu.
All this will be saved only by the word.
Wewe kwanza ni mwanadamu, ulizaliwa na mwanadamu, lakini pili ni mwana wa Mungu, ulizaliwa Mungu kwa neno na kwa roho.
You first, you're a son of man. You are born by a man, but second, you were son of God. You were born by God, by the word and the spirit.
Jitambue hivyo.
Just know that about yourself.
Na kwa kuwa ni mwanadamu, jini hana nguvu juu yako, kwa sababu ardhi hii sio ya majini, ardhi hii sio ya mizimu, ardhi hii sio ya mapepo wala malaika.
And because you're a man, a demon has no power over you. Because this land is not for the demon. It's not for ancestral spirit. It's not for demons or angels.
Ni wewe ndio mwenye mamlaka ya kuwapa leseni ya kutendea kazi.
It's you having the authority to give them a license to work.
Ndio maana unaweza ukasema hapana, hapa kwa mpaka huu hakuna jini, hakuna pepo, hakuna mzimu, watii.
You can say no. Here there is no anything. There is no unclean spirit. There is no ancestral spirit. They will obey you.
Sio kwa sababu wewe ni nabii, kwa sababu wewe ni mwana wa Adam
Not because you're a prophet. Because you are a son of Adam
ambaye umezaliwa mara ya pili kuwa mwana wa Mungu.
who is born a second to be a son of God.
Umerejeshewa mamlaka aliyokuwa nayo Adamu.
Restored dominion left by Adam.
Umepewa to have dominion over everything.
Umepewa kuwa mamlaka juu ya vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that authority is God's authority delegated on you.
Na hayo ni mamlaka ya Mungu yaliyokasimiwa juu yako. Amen.
Punga mkono wako kama unanielewa.
Wave your hand if you understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
I want to raise people
Nataka kuinua watu
who shall shake this world.
watakayotikisa ulimwengu huu.
Yes. Hivi unajua kutembea katika mamlaka inaweza kufanya umiliki millions of money.
You know, walking in dominion, it can make you possess money.
Kutembea katika mamlaka inaweza kukufanya kuwa mfanyabiashara ajabu.
Walking in dominion, it can make you to be an outstanding businessman.
Just because you are walking in dominion.
Kwa sababu tu unatembea katika mamlaka.
Ukichagua siasa unaweza ukatembea kwa mamlaka ya ajabu.
If you choose politics, you can move in outstanding power.
Wanasiasa ili ufanikiwe lazima waende kwa waganga, lazima waende kwa wachawi, na hiyo wana sababu.
For the politicians to prosper, they have the witch doctors, they have the witches. And have a reason to do that.
Usidhani hawana akili, kwa sababu yuko mfalme wa uweza wa anga anayemiliki Tanzania.
Don't they have no smart. There is the ruler of the air who owns Tanzania.
Unaweza kumshinda kwa nguvu ya Mungu ukamiliki, lakini ukiwa huwezi, unaenda kwa kuhani ambaye atakuunganisha naye ili mfalme wa uweza wa anga juu ya Tanzania akupe wewe watu wa Tanzania.
You can overcome him by the power of God and you can possess. But if you can't, you go to a priest who will join together with you so that prince of the air upon Tanzania, he can give you people of Tanzania.
Maana tunayaona hayo mambo hayataisha,
We see this, they will not end.
kwa sababu wewe ambaye unaweza ukasimama kwa nguvu ya Mungu hujasimama.
You by the power of God, you have not yet stand on your place.
Umekaa tu, oh, siasa ni siasa, ni za watu wasiookoka.
It's not politics. Politics for unborn people.
Basi acha,
Okay. Okay.
acha,
Just leave it then.
endelea kuacha.
Keep on leaving it then.
Kuna siku wataamua kitu usichokipenda, usilie.
One day they'll decide something that you don't like it. Don't cry.
Uchaguzi karibia unakuwa wana wa Mungu, kila mmoja sawasawa na chama ulichoko, nenda kapiganie.
Election is about to come. Children of God. Even according to the party that you're in, go and do it.
Kuwa mwanasiasa sio dhambi.
Being a politician is not a sin.
Ukawe hata mwenyekiti wa mtaa,
Go and be the chairman of your street at least.
kagombee udiwani.
Contest there.
Na ili uwe na udiwani lazima ujulikane kwenye kata ile.
You must be known.
Fanya chochote unachojua julikana.
Do anything for you to be known.
Punga mkono.
Wave your hand.
Nunua simenti hata mifuko miwili, peleka shuleni.
Buy the cement. Take them to the schools.
Alafu weka video.
And then I take a clip.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mama Dr. Mwilawa, ugombee Bwana.
Mama Dr. Mlao, contest, my friend.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono.
Praise. Wave your hand with me.
Punga mkono.
Wave your hand.
Tunahitaji watu watakaokuwa wanaleta agenda ya Mungu ndani ya bunge, agenda ya Mungu ndani ya Chama cha Mapinduzi, agenda ya Mungu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Agenda ya Mungu ndani ya chama cha TLP, ndani ya kila chama.
We need to bring the agenda inside parliament. The agenda of God in a political party system. The agenda of God in The political party, the agenda of God in your party, In every political party.
Halafu ukichaguliwa kuwa diwani, tunajua you rule by the power of Jesus.
When you choose we know unatawala ni kwa nguvu ya Yesu.
Ukichaguliwa kuwa mbunge, tutajua rule by the power of Jesus.
When you choose to be a member of parliament, you unatawala kwa nguvu ya Yesu. Amen.
Lakini eti mtu anataka awe mbunge, lakini hajafanya madhabahu yoyote inayolitaja jina la Bwana kuwa madhabahu yake.
Someone wants to be a member of parliament. They have not created any altar which calls upon the name of the Lord to be their altar.
Utashinda wapi?
Where will you win?
Utashinda.
My friend, you will not win like that.
Yaani maana yake unaweza ukawa mbunge, lakini ile mamlaka uliotakiwa kutembea nayo unakuwa huna.
It means you can be a member of parliament, but dominion you're supposed to walk with, you will not have it.
Hivi mnakumbuka Daniel
Do you remember Daniel?
akafanywa kuwa mkuu, lakini aliyokuwa anawaongoza ni waganga, wachawi.
He was meant to be great. He was the witch doctors. The witch doctors.
Wewe ungeweza kuongoza hapo?
Could you be to lead the sorcerers?
Wakati tu unakuja unalia, mchungaji, niombe, yani kwenye ile biashara yani nitakufa nadhani, kwa sababu jirani yangu ana hirizi inapumua.
You can be first pastor, pray for me. That business. I'm going to die. Oh, my neighbor. He has a charm which breathing.
Kwa nini huiui hiyo hirizi ife?
Why don't you kill a charm? For it to die.
Mchungaji, nimenyang'anywa mume, yani mwanamke fulani anatumia uchawi kama kamchukua mume wangu.
Master. Oh, my husband is being snatched from me. He's using witchcraft to take my husband. He took my husband.
Uchawi na nguvu ya Mungu ulionayo, kipi ni kikubwa?
The power of God you have, which is greater?
Kama anatumia uchawi ndio rahisi, simama, tamka, kesho anakufa.
Which is easy. Stand and declare. Tomorrow you're going to die.
Walking in dominion sio mchezo.
Tembea katika mamlaka hiyo. It's not a joke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani angalau kama hatumii uchawi, inawezekana ni matatizo yako wewe, lakini kama anatumia uchawi, yani huyu ndio rahisi.
At least they're not using witchcraft. Maybe it's your own problems. If you're sure that using witchcraft, this one is now tamka na utangaze.
Declare and decree, halafu utaona kitakachotokea.
You see what will happen to them.
Shida yako wewe, hutaki kuliamini neno.
You have probably not want to believe in the word.
Kwa mfano lile neno la zaka, watu wanadhani neno dogo, oh, kwamba siku hizi tupo kwenye neema, mambo ya zaka, lakini amesema ukitoa zaka atawakemea.
The word of tithe. People think it's a small word. Oh, nowadays we are in the grace, the things of tithe. He said, if you give tithe, he will rebuke.
Ukitoa dhabihu, ukija kwenye madhabahu takatifu kwa ibada, kwa mifungo, kwa sadaka, Bwana atawakemea wanaokuahidi kwa uongo, atawakemea wazinzi, atawakemea wanaokudhulumu.
If you give your offering, if you come to the holy altar by service, by fasting, by offering, the Lord will rebuke those who promise you lies. He will rebuke them, the fornicators. He will rebuke those who are afflicted.
Mungu, soma sura ya 3 ya kitabu cha Malaki
God. Read Malachi chapter 3.
utaelewa.
You understand.
Somi sasa hivi, yaani nataka tu kukuonyesha how to walk in dominion.
I won't read it. I want to show you something. Namna kutembea katika mamlaka.
Jirani anaanza kukuloga na anajitafutia kufa.
Your neighbor is bewitching you. They are seeking their own death.
Just walk in dominion.
Tembea tu katika mamlaka.
Kuna mtu kazini anaanza kukuwekea hila, anatafuta kifo chake.
So with the work they're putting snares for you. They are seeking their own death only.
Just walk in dominion.
Wewe tembea katika mamlaka.
Kama sio kifo atafukuzwa.
If not death, they'll be chased away.
Just walk in dominion.
Tembea tu katika hiyo mamlaka.
Do I have witness over here?
Nina mashahidi ndani ya nyumba.
Punga mkono wako, punga mkono wako.
Wave your hand.
Hivi unajijua wewe ni nani?
Do you know who you are?
Wakati watu wanaotengeneza majini na kuyaabudu na kuyatumikia
When people are worshiping demons and serving them, they fear you.
wanakuogopa, na majini wenyewe wanakuogopa, ila wewe uko busy kuwaogopa.
Even those demons, they fear you. And again, you're busy fear.
Hawa wachawi wanaotuma majini, hawa wanaotuma mapepo wanakuogopa, lakini wewe uko busy kuogopa.
Witches send demons. Those who are sending unclean spirits, they fear you. And you're busy fearing them.
Na ukiwa kwenye hofu,
And when you're in fear,
umejiondoa kwenye walking in dominion.
you have removed yourself kwenye kutembea katika mamlaka.
Yaani mimi nikitamka hili neno dominion, yani picha inayokuja ni kama vile kama uko ndani ya hii nyumba, unajaa nyumba nzima, ndio dominion.
When I say the word dominion, the picture I get, if you're in this house, you get filled the whole house. That is tawala.
Yaani uwepo wako uruhusu mwingine kupumua.
Your presence does not allow any other person to breathe.
Chochote kisicho mapenzi ya Mungu akipumui.
Whatever is not the will of God does not breathe.
You are in dominion.
Upo katika mamlaka yako.
Yaani mahali popote ulipo, no one will miss to note you.
Anywhere you are, hakuna atakayekosa kutambua uwepo wako.
Because you are in dominion.
Kwa sababu uko katika mamlaka.
Mahali pana giza, umeleta taa, hakuna watu watakaoiona.
Where there is darkness, bring light, will they see light?
Darkness will flee.
Lazima giza litakimbia.
Because you are walking in dominion as light.
Maana unatembea katika mamlaka kama nuru.
Potifa alielewa, nyumba yangu sasa hivi mambo yamebadilika sababu ya Yusufu.
Potiphar understood. My house now, things have changed because of Joseph.
Joseph was walking in dominion.
Yusufu alikuwa anatembea katika mamlaka until the prison.
Mpaka gerezani waliona tofauti, wakajua kwa nini there was a man by the name of Joseph who was walking in dominion.
They saw the difference and they knew why. Palikuwa na mtu kwa jina la Yusufu aliyetembea katika mamlaka.
Na kutuma kwa jina la Bwana.
I am sending you in the name of the Lord.
Bwana Yesu alitutuma.
The Lord sent us.
Kama mimi nilivyotumwa na Baba, ndivyo ninavyowatuma.
Like I'm sent by the Father, is how I'm sending you.
Na mimi narudia maneno ya Yesu na kutuma.
I am repeating the words of Jesus. I am sending you.
Ofisini uko, exercise authority.
In your office where you are, hebu tumia mamlaka yako.
Kwenye biashara unakofanya, exercise dominion.
In your business, tumia mamlaka.
Kokote uliko, exercise power.
Anywhere you are, tumia hiyo mamlaka.
Wakati tunatafuta kulipanua hili jengo, tulivunja ukuta ulioko hapa, mnapopaona hapo hapo.
When you seek to increase this building, we broke the wall which was here. Here.
Mafi siku ya kwanza, siku ya pili hawakuweza, kwa sababu akigusa kuna kitu kilikuwa kinawagusa.
The first time fundis, the second day, they were not able. When they touched, something touched.
Walishindwa mpaka tulipokuja kuomba.
They failed until when you came to pray.
That is dominion.
Hiyo ni mamlaka.
Mnafikiri ni mchezo?
You think it's a joke?
Yaani walisema wenyewe, mchungaji, tunashindwa, hatujui kuna kitu gani.
They said, Pastor, we are failing. We don't know what is attached here.
Yaani tukipagusa hapa kuna hali fulani hivi.
Whenever we touch this wall, there's a way we feel.
Mchungaji, kama ndio itaendelea hivi, sisi hatufanyi kazi.
Pastor, if you keep doing like this, we cannot work here.
I came to pray.
Mimi nikaja kuomba.
Siwaambii hadithi.
I'm not giving you a story.
That is dominion.
Hiyo ni mamlaka.
Kuna dada mmoja wakati huo bado tunalea watoto, akawa mfanyakazi wetu, tumeletewa na mtu.
We were still taking care of children. She was a maid. We brought someone.
Akasema hiyo siku ilikuwa ya mateso, kwa sababu alikuwa anaona roho yake anataka kutoka.
She said that day was a day of affliction. It's like her heart was coming, was coming out.
Kesho yake akasingizia anaenda kutafuta nguo zake amesahau.
Next, she was going to follow her clothes. She never came back to her house.
Hakurudi tena. Akamwambia aliyemleta, umenipeleka kwa watu gani wale?
So the one who brought her, where did you take those people?
Mbona najisikia kufa?
Why am I feeling like I want to die?
Mimi sitaki kurudi kule.
I don't want to return to that house.
Lakini tulikuja kujua kwa ndogo ndogo.
We came to return to
She was a lady attached to things diabolical.
Alikuwa ni mwanamke, alikuwa ameshikanishwa na vitu, ameunganishwa na vitu vya kichawi hivi.
If you walk in dominion, hata kama hujapa kujua huyu wina hapa ni mchawi, wewe you are in dominion, atashindwa kupumua.
Ukitembea katika mamlaka, even you're not given to know this winnie is a witch. Upo wewe katika mamlaka. She will fail to breathe. Amen.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Wakati Calvary Assemblies of God inaanza, Bishop Maboya akiwa Mbeya, mama mmoja alikuja kuloga mkutano.
When CAG was, Bishop Mabai was in there. One mother came to bewitch the meeting.
Bishop hana taarifa, anahubiri
Bishop was not informed. He was preaching.
Lakini wakasema kuna mtu kajinyea kwenye mkutano.
This is somebody has defecated here.
Kajinyea kabisa.
They have defecated.
Hivi wewe katika mazingira ya kawaida unaweza kukaa chini ukaanza kunya?
Can you sit and start defecating?
Kwa sababu alikuja kuloga mkutano.
Because she came to witch the conference.
Bwana Yesu sana.
Praise the Lord.
Kijana mmoja Manzese, wakati bishop anahubiri, kwa sababu ya fujo, wanawaambia nyewe watoto simamisheni mpira wenu.
Another youth in Manzese, when Bishop was preaching, because of trouble, he said, children, stop playing football.
Vitoto ukorofi vinaendelea.
They just arrogant.
Mmoja alifanya namna hii, akabaki hivyo hivyo mpaka mkutano ukaisha.
One of them raised a leg to shoot. They remained like that until it was over.
That is dominion.
Hiyo ni mamlaka. Amen.
Yaani usifanye mchezo.
Don't joke, my friend.
Wewe una mamlaka ya ajabu, ila jijue wewe ni nani.
You have outstanding dominion. Just know who you are.
Wewe jijue ni nani.
Just know who you are.
That dominion can stop bullets.
Hiyo mamlaka yaweza kuzuia risasi.
That dominion can stop poison.
Hiyo mamlaka yaweza kuzuia sumu.
Niliwaambia Jumapili iliyopita, mama mmoja mume wake alikuwa anataka kumpiga kisu, kikaishia hivi, mkono kaishia hivi, mwisho nguvu yote ikaisha, halafu kisu kikaondoka chini.
One mama that wasn't to stab. The hand ended up like this. The strength was gone. And the knife fell down.
Sasa ungesema labda wahubiri wakubwa wa wapi? Mimi hapa nilikuwa mpwapwa,
I was in Mpwapwa. What happened?
na huyo mtu alikuwa anakaa Ving'awe.
And the person was thinking out.
Ukitaka kuelewa waulize, wakati huo Fanikiwa alikuwa bado hajaolewa.
But he was not married.
Muulize Dr. Mwelao.
Ask Dr. Willamano.
Alikuja yule dada kushuhudia kanisani.
The lady came and testified in the church.
Tunasalia shule ya msingi.
We are worshiping in a primary school.
If you walk in dominion, if you walk in dominion,
Ukitembea katika hiyo mamlaka, ukitembea katika hiyo mamlaka,
litatimia kila neno lilotamkwa juu yako.
every word declared will be fulfilled.
Jamani, sio mhubiri fulani, sio nabii fulani, wewe hapo jitambue ni nani, tambua ulichopewa, halafu utaona.
No, this can preach. Oh, that prophet. It is you. Know you are. Know what you're given. And then you see things happening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shida ya watu wa Mungu wengi hawajui hicho.
Many of the people of God don't know this.
Wakati Goliath anamkabili Daudi, pamoja na kumdharau kwamba ni katoto kadogo, hakana mkuki, kamekuja tu kana mkombeo,
When Goliath was going against David, despite he's a very small boy, he has no arrow, just coming with a flint.
alimlani kwa miungu yake.
He cast him by his gods.
Ila wewe ana cheti kizuri, namjua mtu fulani Ikulu, na kwenye hiyo ofisi, unashangaa mambo yanavyobadilika.
Do I have a certificate? I know this person in the house. This thing that you see how things change.
Kinachotangulia yule unayemjua Ikulu anafukuziwa mbali, anatumuliwa, unaanza ukalia kuti kavu.
What goes The one you know is being chased. They are being chased out. You're now sitting on a dry branch.
Kinachofuata wanaanza maneno maneno.
What happened now? Words started he's doing this, he's doing that, he's doing this.
Oh, anafanya hivi, oh, anafanya vile, oh, anafanya vile. Mwisho wa siku hicho umenyang'anywa.
At the end of the day, what you had is being taken away from you.
Lakini Daudi alipoyasikia maneno ya Goliati,
David, when he heard the words of Goliath, he responded,
naye aliyajibu akasema, wewe unanijia kwa fumo na mkuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana.
you come to me with that spear. I'm coming to you the word of the Lord.
Na leo hii Mungu wangu atakutoa wewe uliwe na ndege wa angani.
And today, my God will deliver your head be eaten by the birds of the air.
Ukiangalia vizuri, alikuwa anajibu laana aliyoitamka Goliati juu yake kwa maneno yenye nguvu zaidi.
He was responding to curse which Goliath spoke upon him by the word having more authority.
Ila wewe unajifanya ni mna hekima, umeokoka zaidi ya Roho Mtakatifu, huwa hutamki maneno yanayotakiwa kutamkwa.
Yeah, you think you're wise. You are so same as the Holy Spirit. You don't declare supposed words.
Speak, power comes out of you from the living God as you speak by faith.
Nena, nguvu inatoka ndani yako kutoka kwa Mungu aliye hai. Ninavyotamka kwa imani.
Lakini hebu tusome hiyo Ezekiel.
Let's read Ezekiel.
And he said unto me, son of man, stand upon thy feet.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako.
Ni mchungaji, simama kwa miguu yako.
Pastor, stand on your feet.
Ni mke wa mtu, simama kwa miguu yako.
Married man, stand on your feet.
Ni mume wa mtu, simama kwa miguu yako.
Married man, stand on your feet.
Ni mhubiri kama mimi, simama kwa miguu yako.
Preacher like me, stand on your feet.
Ni mfanya biashara, simama kwa miguu yako.
Businessman, stand on your feet.
Hata kama mtaji ni 10,000, you need to stand on your feet
Even if you're 10,000 capital, unahitaji kusimama katika miguu yako,
and I will speak unto thee.
nami nitasema nao.
That is the condition for God to speak to you.
Hilo ndo sharti la Mungu kusema na wewe, ni mpaka unajijua wewe ni nani.
Unless you know who you are, standing upon your feet is knowing who you are.
Kusimama kwa miguu yako ni kujijua wewe ni nani.
Unless you stand upon your feet, I will never speak to you.
Ni mpaka utakaposimama katika miguu yako, mimi sitasema nawe.
Yeah, mimi nilivyokuwa nimeletwa kwa mchungaji kanisa hili lilikuwa tunasalia Uhuru.
We were there in Europe.
Nilikuwa nashangaa.
I used to be surprised.
Akija Apostle Maboya, kadarasa kale kanajaa mpaka huko nje, na watu wanasimama wanakaa madirishani, wengine huko, wengine huko, mpaka wakati mwingine tunakwenda kuazima ukumbi wa CCM.
When Bishop Maboya comes, the whole class is full until outside. People sitting in the windows. Sometimes take the RCCM building.
Lakini nikibaki mwenyewe watu watatu, watano.
When I remember myself, the people, five.
Yaani hiyo kitu ilikuwa inanisumbua.
It used to trouble my spirit.
Akija the late Bishop Rioba,
Akija Askofu Rioba aliyetangulia, yani watu wanajaa.
the same thing. Hivi mimi au nililetwa tu kwa kupendelewa?
Was I brought here just by favor?
Nimeitwa.
Am I really called?
Sasa nilipojitambua, who am I
When I knew mimi ni nani
and what has been given to me, mambo yakaanza.
na kile nilichopewa mimi. Things began.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Cha kwanza watu wakawa wanasema, yani kumbe inafanyika hivyo hivyo.
First of all, saying, it's happening the same.
Hata akiwa Apostle Maboya, hata kama mzee Rioba hayupo, mambo ni yale yale.
Even if Bishop Maboya is not around, like Mr. Rioba is not here, things are the same.
Halafu na neno tayari.
And he has the word already.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
When you know who you are and when you know what has been given to you,
Ni pale unapojua wewe ni nani na ukajua umepewa kitu gani.
kidogo kidogo tukapanuka.
Little by little, we increased.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Likaja swala la fedha.
It came now issue of money.
Toka tarehe 1 mpaka tarehe 31 haifiki 20,000.
From 1st to 31st. It doesn't even reach 20,000.
Yaani unajumlisha sadaka zote hazifiki 20,000.
You add all the offering, they don't count up to 20,000.
Wakati kodi ya nyumba tunayokaa ni 35,000.
The rental you're staying, it was 35,000.
Ina maana hata kama utazichukua zote ukaweke, basi linabaki na deni.
Even if you take everything, you still have a debt.
Bili ya maziwa ya mtoto Ruthi ilikuwa 9,000.
The bill, the milk of the child, Ruth was 9,000.
Sasa jumlisha 35 na 9,000. Halafu chakula chetu cha kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30.
And the food from 1st to 31st.
Mchele ulikuwa shilingi 4,000 tu.
Rice was only 4,000.
Shilingi 400.
It was 400 shillings.
Nimekosea, 4,000 ni mfuko wa simenti.
It was cement. Okay.
Lakini tulikuwa hatuli ubwawa tarehe 1 mpaka mwisho.
But we failed to eat rice from 1st to 31st.
Tunanunua tu viroborobo ili Ruthi tumemzoesha ubwabwa tukiwa Morogoro.
We used to even have rice in Morogoro.
Sasa kasheshe ilikuwa siku ile ambayo hakuna sukari, hakuna chakula, hakuna nini.
Now, the issue is that day that there is no sugar, there is no food, there is nothing.
Ndio siku niliyokumbuka.
It was the day I remembered.
Hivi nilifanya makosa kuingia kwenye huduma?
Did I make a mistake to join this ministry?
Lakini Mungu akaniambia,
That God told me,
what you see is what shall be.
unachokiona leo ndicho kitakachokuwa.
You see that no money.
Unaona hakuna hela, ndio maana hakuna fedha.
That's why there's no money. Change your perspective.
Badilisha huo mtazamo mwanangu.
Siku ile ile mama yake Mage akaja na kapu kubwa, lina sukari, lina nyama.
That same day, the mother of Maggie, she came with a very big basket. It had sugar. It had meat.
Hatujala nyama muda mrefu, lina kila tunachohitaji.
We had not eaten meat for a long time. It had everything that we need from that day.
Toka hapo hiyo hali haijawahi kurudi.
The lack has never returned to my house.
Kabla ya hapo alikuja mtu amebeba bata.
Before one person came carrying a duck, I slaughtered the duck.
Bata nikamchinja, lakini bado tutakula na nini? Huyo bata ukiwa utakula na nini?
How will we eat that duck? There is no food.
Punga wako. Alafu watu wanadhani eti uchungaji ni mrahisi tu.
But being a pastor is easy.
Alafu watu wanadhani, ndio maana mimi huwa nakasirika unapoanza kunisema kwa chochote, kwa sababu wakati nalala na njaa wewe kuwepo.
I normally so annoyed when you talk about everything. When I'm sleeping hungry, my food, you're not here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Punga mkono wako.
Wave again your hand.
Unapoona watu wanasimama,
When you see people are standing,
uheshimu.
oh, them please. Amen.
Tumepita kwenye mambo mengi.
You have passed through many things.
Halafu huyu nimemtoa Morogoro, alikuwa na kazi.
She had a good job in Morogoro.
Halafu nimemleta mimi, wanasema kwanza mama mchungaji mwenyewe amekaa tu.
I brought her people saying that mother, that
Wakati tunazunguka mji mzima kutafuta kazi haipatikani.
we are moving looking for a job, we don't get a job.
Yaani nyewe watu nyewe.
You people,
Punga mkono wako, sema amina.
say amen.
But when you walk in dominion, things change.
Unapotembea katika mamlaka, mambo yanabadilikaga.
Na kutolea mifano hiyo ili uelewe maana.
For you to understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Jijue wewe ni nani.
Know who you are.
Jijue umepewa nini katika Bwana.
Know what is given to you by the Lord.
Kama Daudi utamwangusha Goliati mbele yako.
Just like David, you forgot it before your eyes.
Na Mungu hana upendeleo.
God did not respect of man.
Yeyote ambaye angesimama kama sio Daudi angemwangusha Goliati.
Time, even if it's not David, he would have put down Goliath.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema, and the Spirit entered into me when he spake unto me.
Naye Roho ikaniingia. Alisema nami.
Akishasema na wewe, Roho atakuingia.
After he speaks, the Spirit will enter you.
Oh, ninaye Roho Mtakatifu ndiyo, lakini kuna namna, kuna kaufunuo, kuna nguvu itakayokufanya uwe tofauti.
I have the Holy Spirit, yes. There is a way. There's a revelation. There is a power that will differentiate you.
Sprite walikuwa na Coca-Cola alikuwa na mtangazo unasema stand out of the crowd, kwa kunywa Sprite.
Jitofautishe katika kundi by drinking Sprite.
Sasa mimi nakwambia you shall stand out.
Na nasema utajitofautisha nao.
Utakaposimama na Roho wa Mungu hakuingia, haitakuwa jambo la ujumla.
It's only when you stand and the Spirit of God enters you, it will be something of a community.
You will know. Kwa sababu when God anoints you, you know to what thing you have been anointed.
Mungu anavyokupaka mafuta, utajua kwa kitu kabisa kuwa umepakwa mafuta.
Sauli alipopakwa mafuta akaambiwa anapakwa mafuta ili aongoze Israeli.
When Saul was anointed for him to lead Israel,
Yesu alipopakwa mafuta akaambiwa ni ili awe
when Jesus anointed, For him to become a king upon Israel.
juu ya Israeli. Huo ni upako, upako wa kifalme.
That's an anointing, a kingdom anointing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana akasema nimepakwa mafuta nipate kuhubiri habari njema.
I say, I am anointed to preach the good news.
He knew why he's anointed.
Alijua kwa nini kapakwa yale mafuta in this community.
Katika hadhira hii, kama unajua una Roho Mtakatifu lakini hujui umepewa Roho Mtakatifu gani, ndio maana huna a special calling, a special thing and a special grace working with you.
If you had the Holy Spirit, you don't given for what? That's why hauna wito maalum, una jambo maalum, una neema maalum inayofanya kazi na wewe.
Lakini sio kwa ni kwa sababu hujajijua.
Because it's not there. Because you have not known.
Ukishajijua
Once you know, He will fill you.
atakujaza, atakuwezesha, atakupa kuelewa, atakupa kutembea katika huo mwanga, maana mwanga wa Bwana ni neno lake linaongoza hatua zangu.
He will enable you. He give you to understand. He give you to move in the light. The light of the Lord is His word.
My steps are ordered by the Lord, by the lamp of the Lord.
It orders your steps. Hatua zangu zinaongozwa na Bwana, na nuru ya Bwana.
The lamp of the Lord leadeth me.
Nuru ya Bwana, taa ya Bwana yaniongoza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. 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 Leo.
I believe you understand.
And set me upon my feet.
Akanisimamisha.
Ukishaelewa,
After
yeye Mungu atakusimamisha.
God will make you stand.
Kwa hiyo kukosekana kwa pesa hakutafanya kazi.
Lack of money won't work.
Kwamba kuna watu wanakupinga hakutafanya kazi.
People against you, it won't work.
Kwamba sijui mambo yaje hayatafanya kazi.
It won't work.
Because you have been set on your feet, God.
Umesimamishwa na Mungu mwenyewe.
Ukiwekwa on your feet in that business, yani mambo yataenda tu.
Ukisimamishwa katika biashara hiyo, things will just go.
If you set by God in that office, things will move and speak unto you under the anointing.
Ukisimamishwa na Mungu katika ofisi hiyo, mambo yatatembea na kutamkia chini ya upako huu.
Hakuna atakayekutoa kwenye hiyo ofisi, hakuna atakayekushusha.
No one will move you in that office. No one will put you down.
Utaendelea kupanda juu kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara, kwa sababu umewekwa Bwana na Bwana amekupanda upate kuzaa matunda ili yeye apate kutukuzwa.
You keep on going up in that office, in that business, because you are kept there by God and God has planted you to bear fruit for him to be glorified.
Kwa jina la Yesu, nuru za uso wa Bwana zikuangazie, that your bosses may locate you for your promotion.
In the name of Jesus, let the face of the Lord shine upon you. Bosi wako wakuone kwa kupandishwa cheo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak a spotlight upon your life for your bosses to see you and for your subordinates to offer themselves willingly before you.
Natamka kuonekana juu ya maisha mbele ya bosi wako wakuone, na kwa walioko chini yako wajitoe wenyewe kwa hiari yao kwa ajili yako.
Yes, utaonekana kwa sababu hata unaowaongoza watakusababisha nafasi ulionayo iwe na jina, kwa sababu hawakupingi kwa waziwazi wala kwa siri.
You will be seen. The one you lead, they will cause you the position to have a name, because they're not against you in openly or in secret.
Neema ya Bwana itatengeneza njia kwa jina la Yesu.
Grace of God to make a way. In the Jesus, be the way God wanted you to be from above.
Ukawe vile ambavyo Mungu alitaka uwe. Mkono aliye juu ukuwezeshe katika jina la Yesu Kristo.
Enable you in the name of Jesus.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
You are anointed of the Lord.
Mpaka mafuta na Bwana.
You are anointed of the Lord.
Wewe ni mafuta wa Bwana.
You are anointed of the Lord.
Wewe ni mpako wa Bwana.
Sema amina. Sema tena amina. I speak to your business.
Naitamkia biashara yako itakwenda kulipuka kwa kubwa,
Your business should boomerang. You must expand.
itatanuka sana.
I speak business increase in Jesus' name.
Natamka biashara zitanuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let your business multiply.
Acha biashara yako iongezeke, wateja wako wazidishwe, hata nabii iongezeke.
Let your customers multiply. Your profit multiply. You have dominion in Dodoma as a businessman, as a businesswoman.
Unaye mamlaka Dodoma kama mfanyabiashara, mfanyabiashara mwanamke, unaye mamlaka Tanzania nzima katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
You have dominion in Tanzania. In the name of Jesus, the Son of the living God. Stand on your feet and the grace of God shall befall you.
Simama tu katika miguu yako, neema ya Mungu itakufuata.
Fire comes from on high to make you a distinction, to make you extraordinary, to make you unique.
Moto unatokea juu ukutofautishe, ukufanye uwe mtu sio wa kawaida, ukufanye uwe pekee.
You stand out of the crowd because of the grace, because of the mark of the Spirit of the living God that dwells upon you.
Unatoka katika kundi zima kwa sababu ya neema, kwa sababu ya alama ya Roho Mungu aliye hai ikaaye ndani yako.
You are not much of anyone.
Wewe hauna hufanani na mtu mwingine.
You are second to none.
Wewe sio wa pili kwa yeyote.
You are great in Jesus' name.
Wewe ni mkuu kwa jina la Yesu.
You are great in Jesus' name.
Wewe ni mkuu kwa Kwa jina la Yesu.
Hapa mavumbini ilikuwa ni historia, lakini sasa umeketishwa pamoja na wakuu, na jina lako halitajwi kwa wanaoshindwa, halitajwi kwa waliokataliwa, halitajwi kwa maskini, halitajwi kwa wanyonge.
Thing in the page of history. Now you're seated with a great people and your name. Not the one who are failing, the one rejected, the poor, not the weak.
Wewe jina lako umeketishwa pamoja na wakuu, pamoja na wenye nguvu, pamoja na wenye jina.
But your name, you are seated with a great man, with the one having power, with the one having name.
Mafuta ya Bwana yanakufanya uwe mtamu, unakubalika, una kibali na upendeleo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The anointing of God is to make it be sweet. You are accepted. You have favor in the name of Jesus. In the name of Jesus.
You shall do great exploits in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Utafanya makuu ni katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ukiwa na uweza siku ya mamlaka yako, hakuna anayepinga.
You have the potential. That is the of the power. Nobody will object you.
Nasema soko halikupinga, nasema hali haitakupinga, hali ya hewa haitakuwa kizuizi.
Not object you. Not object you. Whether will not be against you.
Oh, mirija sijui imekwaje, haitakupinga.
I don't know you, but you. They won't object you.
Mirija inakubali uzae, tumbo lako la uzazi inakubali uzae, biashara yako inakubali, bosi wako anakukubali, hata kama hakupendi, hata kama hana ana upendeleo kikabila, kwa sababu ya jina la Bwana, kwa sababu ya jina la Bwana, mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
They accept you to produce. Accept to produce. Your business accepts you. Your business accepting you. When they don't love you. They have upon people. But in the name of the Lord, the name of the Lord, the hand be upon you.
Itamtokea kupingaye kama Hamani aliyempinga Mordekai.
It will be the one against you. They'll be command. Mordecai.
Elewa kilimtokea nini.
What happened?
Alichotaka kimtokee Mordekai ndicho kilichomtokea yeye.
What one happened to Mordecai? It happened to Haman.
Kwa jina la Bwana, tembea kwa mamlaka ya kifalme, tembea kwa mamlaka ya kifalme, na umara wa ujana wako unafanya kazi tokea ndani mwako.
In the name of the Lord, walk in the authority of the king, of the king of dominion, and the dew of your youth. He works from inside you.
Una tumbo la uzazi, una mikono ya biashara, una kibali na upendeleo.
You have a good womb. You have hands of business. Favor.
Umebarikiwa, umefanikishwa kwa nguvu ya Mungu,
Oh, you're blessed, prospered by the power of God.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sio mizimu, sio jini, sio mwanadamu, sio pepo, sio mchawi atakayezuia hicho ambacho Bwana amekusudia.
Not a spirit, no demon, not a man, not a demon, not a witch who will stop you. What God has intended for you.
Ataishia kufanya.
They'll keep on saying,
Yaani leo tena ameolewa, amezaa, amepata kazi.
they're married, they're bear children, they got it.
Nasema mema yanakujia, hata kama wanaopinga, wema wa Bwana uko juu yako.
Good come your way. They want rejecting you. They will come upon you. Jesus.
Sikia, you are under a great apostolic grace.
Listen. Upo chini ya neema. Neema ya kitume.
You are under a grace, under the prophetic word.
Upo chini ya neema. Neema ya nabii.
You shall overcome. You shall win.
Utashinda.
You shall overcome.
Utashinda.
The hand of the Lord is upon you.
Utashinda. Mkono wa Bwana upo juu yako.
I decree you to be great in every area of your life.
Ninatangaza wewe kuwa mkuu kwenye kila eneo la maisha yako.
Utafanya vema, utabarikiwa, utafanya mambo makuu kwa msaada wa Bwana.
You do well. You'll be blessed. You do great things by the help of God.
Upako wa kimungu uko juu yako, upako wa kimungu uko juu yako, upako wa kimungu uko juu yako, na neema ya Bwana haitaacha kutenda pamoja na wewe.
The anointing of God is upon you. The anointing of God is upon you. It's upon you. The grace of the Lord will not stop working with you.
Tembea katika mamlaka.
Walk in dominion.
Na kuona wewe ni bodaboda, lakini unakuwa mkuu wa bodaboda.
I see you. You are at the border. Coming great in the border.
Na kuona wewe ni bajaji, lakini unakuwa mkuu wa bajaji.
I see you. You have a great in the business.
Na kuona wewe ni mwenyekiti wa mtaa, lakini unakuwa diwani.
Oh, I see you. You are in a chairman. You are becoming great.
Na kuona unakuwa mbunge.
You are becoming a I see being the grace of God is upon you.
Na kuona unakuwa waziri. Neema ya Bwana ikawe juu yako. Unao upako zaidi ya uliokuwa kwa Daniel.
You are the anointing. The one upon Daniel.
Unao upako, unayo neema zaidi ya ile iliyokuweko kwa Yusufu.
The anointing. You are brave. More than one upon Joseph.
Mkono wa Bwana ukupe kutenda makuu kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The hand of God give you to do great by the help of God. By the help of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ona mbele yako ni milango iliyo wazi.
See before you. Open door.
Ona mbele yako ni fursa, kwa maana wewe unamtegemea Bwana, wewe unamtegemea Bwana.
See before you. The opportunity. You depend on the Lord. Depend on the Lord.
Wale wamtegemea Bwana wataketishwa pamoja na wasaidizi wao wa hatima.
Depend upon the Lord. They will see together with their destiny helpers.
Hatima zao zitakuwa, maana wao ni kama miti ya haki iliyopandwa kando ya maji.
Their destiny will be because they are like righteous tree upon the water.
Wewe umepandwa kando ya maji, chochote utamanicho kitakuwa, kila unachokimani kitakuwa.
Stand upon the water. Whatever you desire, it will pass. Whatever you desire, it shall be.
Unataka degree utaipata, unataka mume unaye tayari, unataka watoto unao tayari.
You agree. You get it. You are husband. You already have him. You have children. You have them.
Neema ya Bwana ikawe juu yako.
Of God upon you.
Rebo sakata rekonda noramakulila orabakosanda yekono ramakulila rikapakosanda yemendo na remakolia Sanda rabakanda yabo.
Redebekota rikata rababo reketerebosa iataramamashana yeketia rakotereketa Itarabosakatarabo, yakatarabasaya, yakekekena, rekotebosakaya, rikendereketa, asadabaketa.
Orabosanda. Yekonda no ramakuda. Rikasanda rabakanda yabo. Yekonda no ramakunda. Ribasanda. Kila unachokimani, tazama kinakuja chenyewe, kama ambavyo wale wanyama walikuja wenyewe kwa Nuhu, hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Whatever you desire, it is coming itself. Like how the animals, they came to Noah. That's how it will be.
Pesa inakuja yenyewe, fursa zinakuja zenyewe, promotion inakuja yenyewe.
Money is coming. Opportunity is coming. Promotion is coming.
Wewe tu uwe kwenye mamlaka, uwe kwenye dominion.
You be dominion. Be your dominion.
Jitambue, unaye Mungu, umepakwa mafuta, wewe ni mwana wa Mungu na neema ya Bwana iko juu yako.
And know you have a God. You are anointed. You are a son of God. Rest upon you.
Magonjwa, kukataliwa, mikosi yote imeyeyuka.
Diseases, rejection, bad luck, all the melting away.
Wema wa Bwana uona na nguvu ya Bwana iko juu yako.
The goodness of God is upon you. The power of God is upon you.
Sema hallelujah. Sema I am what God planned me to be.
Ambacho Mungu amepanga mimi niwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nyosha mikono yako miwili.
Just your hands.
Sema mimi ni mkuu katika eneo la wito wangu.
Say, I am great. In the place of my calling, I am a great businessman for the king.
Mimi ni mfanyabiashara mkuu kwa ajili ya ufalme. Mimi ni mwanataaluma mkuu kwa ajili ya ufalme.
I am a great professional for the king.
Kama niko shuleni, shuleni nitafanya Mungu atukuzwe kwa sababu ya shule yangu, ili utukuzwe.
If I'm in school, God to be glorified because of my school. For you to be glorified.
Wapendwa, nikiwa shuleni wakati ule wokovu ni mgumu sana.
When I was in school, when salvation was very difficult, in 1982, my headmaster, he was a Nyiramba.
Mwaka 82 mwalimu mkuu wangu alikuwa Nyiramba, kwa lafudhi ya Kinyiramba, siku ya siku maalum ya shule alisimama kutangaza, akasema huyu
By the tone, pronunciation of Nyiramba, especially in school, he stood to declare. He said, this one,
anashika Biblia mkono wa kuume, anashika vitabu mkono wa kushoto, kwa sababu I outperformed every student in that school.
he holds a Bible in his right hand, books in the left hand, because mimi nilifanya vizuri sana. Nilifanya vizuri kila mwanafunzi tangu form 1 hadi form 4.
Toka form 1 mpaka form 4, I outperformed them all.
Nilifanya vyema zaidi wanafunzi wote.
Nikapewa cheti cha distinctive performance.
I given a certificate ya kutofautishwa, matokeo ya kutofautishwa kabisa.
Kwa hiyo hapo wapi?
Where God is glorified, carrying his Bible on the right hand and books on the left.
Mungu ametukuzwa. Amebeba Biblia yake mkono wa kulia, amebeba na vitabu mkono wa kushoto. Hebu sema amina.
Amen.
Hebu sema amina.
Say amen.
Maneno yale yale alirudia wakati tunamaliza form 4.
The same way he repeated them when I was finishing form 4.
Ndivyo alivyosema.
That's how he said, I want to tell you, any place of your life, utafanya vyema.
Nataka nikwambie, kwenye eneo lolote la maisha yako, you shall excel, because the spirit of excellence is in your spirit.
Roho wa ubora yuko ndani ya roho yako.
You shall excel in business.
Utafanya vizuri zaidi, vizuri kwenye utumishi, vizuri kwenye taaluma, vizuri kwenye biashara,
You shall excel in leadership. You shall excel in profession. You shall excel in business. You shall excel in being a technician.
kwenye technician.
You shall excel in every arena of your life.
Utafanya bora sana kwenye kila eneo la maisha.
To glory of God who called you.
Ni kwa utukufu wa Mungu aliyekuita katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, the Son living God. Amen.
Amen.
Nyosha mikono yako miwili juu. Baada ya matamko haya, wakati umenyosha mikono yako miwili juu, sasa fanya shukrani kwa Mungu. Ikiwa umepokea, fungua kinywa chako sasa. Rakantariaba. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Rakantariabasika, kutembea katika mamlaka. Rakantariabasaka, rakantariasika, ni kwa imani, mtu wa Mungu. Mwalimu wetu.